Hawa ndio wale. Ni mojawapo ya vipindi vingi vya chaneli yetu pendwa Ili Wawe na Uzima Media. Ni kipindi kilichosheheni historia, mikasa, maajabu, miujiza na fadhila za kuigwa za watu waliogusa maisha ya kanisa. Mitume, mashahidi, waungama, mabikira na watakatifu ndio wale wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu. Karibuni tupate historia, mikasa, maajabu, miujiza na fadhila zao ili tuweze kuwa kama wao.
Tarehe 19 Oktoba, Mtakatifu Paulo wa Msalaba, padre na mwanzilishi wa shirika. Paulo alizaliwa Ovada, Italia mwaka 1694. Alipokuwa kijana alimsaidia baba yake ambaye alikuwa mfanyabiashara. Baadaye alikuwa mwanajeshi kwa muda, lakini alipata wito, akaachana na mali yake, akawahudumia fukara na wagonjwa. Maisha yake yote alikuwa akijaribu kumfuasa Yesu Kristo msulubiwa katika mateso. Mwaka 1720 Mungu alimuonyesha kwamba kazi yake ni kuanzisha shirika la mapadre wanaohubiri popote juu ya Yesu aliyeteswa. Basi mwaka 1727 Paulo pamoja na mdogo wake alipadirishwa Roma, akaanzisha nyumba ya kwanza ya mapadri wa mateso. Baadaye akajenga nyumba kadhaa kwa ajili ya shirika lake. Tena shirika la masista lianzishwa pia. Padre Paulo alijishughulisha sana kutengeneza mashirika haya mawili na daima aliwatunza na kuwasaidia maskini na wagonjwa. Alijitoa muhanga kufanya kazi za utume, akaishi maisha ya kujinyima kabisa anasa. Alifia Roma tarehe 18 Oktoba mwaka 1775, akatajwa mtakatifu mwaka 1867.
Hawa ndio wale.
Tuchote nini basi? Tenda wema, nenda zako. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia, Paulo anatueleza kwamba hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Mungu Baba alifanya haya yote ili sisi tuweze kuwa huru kuhusu dhambi na pia tuwe wana wapendwa wa Mungu. Mmoja ilibidi ateswe na kufa kwa ajili ya kuwakomboa walio wengi. Njia aliyoichagua Bwana ni mateso, kifo na ufufuko. Mtume Paulo wa Msalaba aliyazingatia mateso na maumivu ya Bwana na akapata moyo wa kuanzisha mashirika mawili ambayo yatakuwa na watendakazi wa kuwasaidia wagonjwa na wanaoteseka. Katika kitabu cha Nabii Isaya tunaambiwa kwamba lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu, aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote tumepotea kama kondoo, kila mmoja wetu ameelekea njia yake. Lakini Mwenyezi Mungu alimtwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili. Leo Paulo wa Msalaba anatuasa kumiga Kristo katika kuyaishi maisha yetu ya Kikatoliki. Ni kujitisha msalaba wetu na kumfuata Kristo. Muda wowote tutendapo yaliyo mazuri, tusisubiri shukrani, bali tuendelee na shughuli nyingine, na Baba aonaye sirini atatujazi. Yaani, tenda wema nenda zako. Baba aonaye ulichofanya atakushukuru kwa njia azijuazo yeye. Mtakatifu Paulo wa Msalaba, padre na mwanzilishi wa shirika, utuombee.